Mheshimiwa Stella Simon Fiyao atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Taletale. Mheshimiwa Ali Makoa ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kuishukuru wizara kwa sababu nimepitia na nimeona asilimia kubwa, naona mkoa wa Songwe kwa sehemu tumeguswa kwenye bajeti hii. Kwa hiyo niwapongeze kwa kweli, na sisi wana Songwe tunaona bajeti hii imetugusa kwa sehemu, kwa sababu ukiona kutoka barabara ya Mbarizi mpaka Mkwajuni tumetengewa kilomita 86, sio kidogo, japo bado, lakini ninaamini mtaendelea kutufikiria zaidi na zaidi. Lakini ukiangalia kwenye barabara ya Mlowo mpaka Kamsamba kilomita 50 mmetutengea. Ukiangalia barabara ya Mpemba mpaka Ileje kilomita 50 na maeneo mengine mmetugusa. Lakini niombe tu Mheshimiwa Spika kwamba bajeti hii tunaomba iwe inatekelezeka na itekelezeke kweli, kwa sababu wanasongwe tumetegemea, hasa kwa sababu asilimia kubwa ya barabara hizi ni barabara za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo bado tuna changamoto kwenye maeneo mengine kwenye barabara, hasa ukizingatia barabara ya kutoka Mlowo inayopita Isansa, Magamba mpaka Mkwajuni. Tunaomba wizara mliangalie hili. Barabara hii tumekuwa tuna changamoto kubwa sana, hasa kwa wananchi wa wilaya ya Songwe. Tumeendelea kulizungumza mara nyingi, wananchi wa wilaya ya Songwe hapo wanapohitaji huduma za mkoa inawalazimu kwenda kupitia mkoa wa Mbeya. Wakitoka mkoa wa Mbeya ndo wanapata usafiri mwingine kuelekea mkoani Songwe. Kwa hiyo tuombe serikali mliangalie jambo hili kuweza kututengenezea barabara ya kutoka Mlowo itakayopita Isansa, Magamba mpaka Mkwajuni ili kurahisisha huduma kwa wananchi wa wilaya ya Songwe. Lakini pia kuna barabara nyingine ambayo pia imekuwa ni changamoto. Ni barabara ya kutoka Chapwa inayopita Chindi mpaka Chitete. Tunaomba barabara hii muiangalie. Tunajua sisi sote wananchi wa Momba namna ambavyo wanajishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji na mambo mengine. Tunaomba barabara hii muikumbuke kwenye bajeti zenu ili tuweze kuwakomboa na kuwarahisishia huduma wananchi wa wilaya ya Momba. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ninaomba nizungumzie, ni kweli tunatenga bajeti sana kwenye wizara hii, lakini tunaona changamoto kubwa, miradi mingi inachelewa kutekelezeka. Na kuchelewa kutekelezeka kwa miradi kunapelekea miradi mingi kuongezeka gharama. Gharama za miradi zinaongezeka kutokana na miradi mingi kuchelewa kutekelezeka. Tunaomba wizara liangalieni hili ili mwisho wa siku tusiwe tunatumia fedha nyingi kwa ajili ya mradi ambao pengine unaweza kutekelezeka kwa fedha kidogo na fedha zingine zinaweza kusaidia kwenda kwenye maeneo mengine. Lakini kuna jambo lingine la wakandarasi kucheleweshwa kulipwa malipo yao. Tumeona sisi sote kwenye taarifa hata zilizopita, wakandarasi wanavyocheleweshwa kulipa malipo yao mara nyingi imetokea faini, serikali tunaingiliwa, tunalipa fedha nyingi kwa sababu ya kuchelewesha malipo ya wakandarasi. Lakini tunaomba wizara liangalieni. Tumeona maeneo mengi wakandarasi wanachelewa kukabidhi miradi, lakini hatuoni wao wakilipa zile asilimia ambazo wanatakiwa kukatwa pale wanapokuwa wamechelewesha mradi. Kwa hiyo tunaomba wizara pia liangalieni hili ili tuende kwa usawa zaidi. Mheshimiwa Spika, ninaomba nizungumzie jambo la pili, ni jambo la bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma. Sisi sote tunajua asilimia 70 ya mizigo yote inayoshuka katika bandari ya Dar es Salaam inapita ndani ya mji wa Tunduma. Na tumeendelea kusema, tumezungumza sana, tunaomba serikali angalieni umuhimu wa kujenga bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma ili kurahisisha huduma. Wote tunajua ya kwamba Tunduma ni lango kuu la SADC, mkoa wa Songwe ni lango kuu la SADC. Angalieni umuhimu wa kujenga bandari kavu. Sisi sote tunajua nchi yetu na maeneo mengine tuko katika ushindani wa kibiashara. Zingatieni na angalieni umuhimu wa kujenga bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma ili kurahisisha huduma. Na mkifanya hivi, wote mnajua kabisa halmashauri ya mji wa Tunduma tayari imejitahidi kwa sehemu yake kuhakikisha inapambana kupata zaidi ya ekari 2000 kwa ajili ya kujenga bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma. Tunaomba serikali liangalieni hili na mliangalie kwa umuhimu wake kuhakikisha halmashauri ya mji wa Tunduma inajengwa bandari kavu kama eneo la lango kuu la SADC, na hiyo itakuwa imerahisisha huduma sana sana sana. Mheshimiwa Spika, ninaomba nizungumzie jambo lingine, ni swala la uwanja wa Kagera, uwanja wa ndege. Wote tunajua changamoto ambazo zimeendelea kutokea Kagera. Tumeona maafa, tumeona wananchi wamepoteza maisha, tumeona na changamoto hizi zinasababishwa na hali ya hewa. Mheshimiwa Spika, niombe serikali iangalie umuhimu wa kujenga uwanja mwingine mpya ndani ya mkoa wa Kagera, kwa sababu sisi sote tunajua kuna uhitaji mkubwa wa usafiri wa anga kwenye mkoa wa Kagera. Hebu wizara liangalieni hili. Oneni umuhimu wa kujenga uwanja mpya ili kuepusha maafa zaidi yanayoweza kutokea kwenye mkoa wa Kagera. Wananchi wetu tunawahitaji na huduma tunahitaji zitolewe, huduma zilizo sahihi zaidi. Angalieni umuhimu wa kujenga uwanja mpya ndani ya mkoa wa Kagera ili tuweze kurahisisha huduma kwa wananchi wetu. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la ATCL. Wamezungumza wengi sana. Mimi naomba niishauri wizara, naomba niishauri serikali. Ni kweli watu wamezungumza sana ATCL, lakini tuone serikali, muone namna gani ya kulisaidia shirika la ATCL ili lisiweze kuingia hasara kama tunavyoiona sasa. Kwa asilimia kubwa mimi naona hata nyinyi serikali mnasababisha shirika hili kuendelea kudidimia, kwa sababu serikali mmeikodishia ndege ATCL. Ndege zinakamatwa, lakini ATCL bado inaendelea kuwalipa serikali. Serikali kaeni chini mjitafakari, na nyinyi itakuwa ni sehemu ya kulididimiza ili shirika. Angalieni namna ya kuisaidia ATCL ili iweze kuinuka kutoka mahali ilipo kwenda eneo lingine. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa.